Rehma zake anazozikusudia hapa ni mvua. Wajaalna minal mai kulla shay'in hayy. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaituma mipepo kuyakusanya kusanya mawingu, alafu akayaamrisha mawingu, nendeni katika mji wa Unguja, mimineni maji yenu hapo. Nataka watu wa nchi hii waneemeke, vyakula vipatikane, wanyama wahoike kwa kupata malisho. Bushra baina yadai rahmatihi ay yursilu riyaha mubashira, anapeleka mipepo ikiwa ni wajumbe wa kubashiri bilmatar, kwamba mvua inakuja. Qala fil bahari, amesema katika sherhe inayoitwa Albaharul Muhit, wa maana baina yadai rahmatihi ay amama ni'matihi, mbele ya neema zake. Wa huwa almataru, na neema zenyewe ni mvua. Alladhi huwa min ajalli ni'ami, mvua ni katika jumla ya neema kubwa kubwa. Wa ahsaniha, na ndiyo neema iliyo nzuri yake. Atharan ala linsani, kwa kuacha athari kwa mwanadamu. Bila ya mvua uhai hatunao. Hatta idha aqallat sahaban thiqala, ay hatta idha hamalat riyahu, mpaka zile pepo zitakapobeba. Hatta idha aqallat sahaba, mpaka zile pepo zitakapobeba mawingu thiqala, yaliyo mazito, yamebeba maji. Yale mawingu yanakuwa mazito kwa sababu yamebeba maji. Ay hatta idha hamalat riyahu sahaban muthaqalan bilmai suqnahu libaladin mayitin. Anasema Mwenyezi Mungu, maji hayo tunayanyosheleza katika mji uliokufa. Sukunahu, tunayanyosheleza, tunayamimina maji hayo, libaladi mayitin, kwa ule mji ambao umekufa. Sasa hivi ardhi kwa wale wakulima imekufa, miti imekauka, ardhi imechanika chanika, mpaka ije mvua ndiyo ardhi inavimba, ardhi inaotesha majani, ndiyo kuhoika kwa ardhi huko. Sukunahu, mvua hiyo tunainyosheleza, libaladi mayitin, ay sukuna sahaba ila ardhi maitatin mujdibatin la nabata fiha, hakuna mimea ndani ya ardhi hiyo. Faanzalna bihi lmaa, tukateremsha katika ardhi hiyo maji. Fa akhrajna, faanzalna, tukateremsha bihi, kwa mawingu hayo, almaa, tukateremsha maji. Fa akhrajna bihi, tukaotesha kwa maji hayo, min kulli thamaratin, kila aina ya mazao na matunda yanatokana na maji ya aina moja, lakini matunda yana ladha tofauti tofauti, uzazi wake tofauti, rangi zake tofauti, ladha zake tofauti, lakini maji ni mamoja. Ilmu ya Allah hiyo, eh? Uwezo wa Allah huo. Ay anzalna fi dhalika albaladi, tunateremsha katika mji huo almaita uliokufa, almaa, tunateremsha maji. Anzalna fi dhalika albaladi almayiti almaa fa akhrajna bidhalika almaa, tukaotesha kwa maji hayo, min kulli anwai thimar, kila aina za matunda. Kadhalika, kama tulivyoweza kuihoisha ardhi iliyokufa, Nukhrijul mauta, ndivyo tutakavyowahuisha na kuwafanya hai wale waliokufa, la'allakum tadhakkarun. Tumeleta mfano huu ili muwe na kumbukumbu kwamba Mwenyezi Mungu uwezo wa kuwafufua wafu anao.